Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Jitihada Online TV, jina langu ninaitwa Dr. Hudhud. Nikukaribishe kusikiliza dakika chache za kipindi cha Uchawi, Wachawi na Majini. Na leo tutazungumzia maisha ya majini na maisha ya uchawi kwa ufupi. Tukianza maisha ya wachawi, mchawi anaishi maisha ambayo tunaishi mimi na wewe. Kiufupi uelewe tu kuwa mchawi anakuwa na maisha ya namna mbili. Namna ya kwanza ni maisha ambayo wewe unayafahamu na kumwona kwa sababu ni binadamu na hilo hawezi kulikwepa. Anachokifanya mchawi ni kuwa anaishi maisha ya kawaida, anakula, anakunywa, analala, anaenda chooni, anafanya biashara. Mahitaji yake anayapata kutoka madukani kama kawaida. Kiufupi, mchawi huwezi kumjua kwa kumtizama kwa sura, kwa sababu anaweza kuwa ni muumini mzuri wa dini ya Kikristo akawa anakwenda kanisani, au akawa ni muumini tu wa kwenda msikitini anaswali, au anavaa mavazi ambayo yenye kumaanisha imani fulani. Uelewe kuwa mchawi anaweza kujinasibisha na imani yoyote na mkamtambua hivyo. Lakini maisha ya uhalisia wa uchawi mara nyingi sana hufanyika wakati wa mahitaji. Na mara nyingi wachawi mambo yao huyafanya usiku kwenye kiza. Ikifika nyakati za usiku, mara nyingi wachawi ndio kama wana vikao, wanakaa, wanataka kuloga, wanayafanya hayo usiku. Wanataka kuwanga, wanayafanya hayo usiku. Wana shughuli na safari, wanazifanya usiku. Na mfumo wa usafiri ambao wanautumia yani wachawi wanatumia nyungo kusafiria, ambaye katika darasa zinazokuja tutaelezea. Wanatumia wanyama wengine pia kusafiria, na wanatumia binadamu ambao ni misukule kwa ajili ya kusafiria, ambaye tutaeleza katika darasa zinazokuja. Lakini itosheke tu kufahamu mchawi ana maisha namna mbili. Namna ya kwanza ni maisha yale ambayo wewe unayafahamu, anakuhadaa na hayo ndio maisha yake rasmi. Lakini kwa upande wa pili ana maisha ya siri ya uchawi, ana marafiki kwa upande wa siri. Wachawi hata kama wakiwa majirani, basi ujirani wao katika maisha mengine ni tofauti na ujirani wao katika uchawi. Unachotakiwa kufahamu ni kuwa mchawi hafahamiki kwa sura. Huwezi kumwona ukamjua tu kuwa huyu ni mchawi mpaka uwe na elimu ya ziada, lakini wapo, hivyo tujitahadhari. Tutajifunza mengi kuhusiana na wachawi katika darasa zinazokuja na namna ya kuweza kujitahadharisha nao. Lakini kwa ufupi tu, maisha ya majini. Majini wanaishi maisha kama tunayoishi sisi binadamu, lakini utofauti mkubwa baina maisha yao na sisi ni kuwa sisi tunaonana sisi kwa sisi, lakini hatuwaoni majini. Lakini wao majini wanaonana wao kwa wao na wanaonana na sisi. Ama kuhusu vyakula wanatofautiana kulingana na maeneo, kama vile sisi tunavyotofautiana kulingana na maeneo. Kuna ambao majini wanakula mifupa, kuna ambao wanaishi kwa kunywa damu, kuna ambao wanaishi kwa kula uchafu wa majalalani, kuna ambao wanaishi kwa kula nyama iwe za wanyama wa porini au hata nyama za binadamu. Lakini kuna ambao wanakula majani na nyasi kama walivyo wanyama. Wanatofautiana kwa namna mbalimbali na maisha yao. Majini wanaishi kwa kuzaa na kuingiliana. Wana dini tofauti tofauti kama tulivyo sisi katika dini mbalimbali. Wa majini pia wana dini, wako Wakristo, wako Waislamu, wako Wasabato, wako kila dini unayoiona duniani wapo. Na kuhusu lugha wanazoongea majini tumetofautiana lugha sisi binadamu, na hata majini pia wametofautiana lugha, lakini lugha zao sio lugha zetu. Kitu kingine usichokifahamu kuhusu maisha ya majini ni kuwa sisi binadamu ni vigumu kuelewa lugha za majini na kuzizungumza, lakini wao majini ni rahisi kuelewa lugha zetu na kuzizungumza. Kwa hiyo sishangae mtu akapandisha jini akaongea Kirangi, akaongea Kiingereza, akaongea Kinyaturu, Kisukuma au Kizaramo. Ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu yule jini ameishi maisha hayo katika eneo hilo, kwa hiyo ameyazoea mazingira hayo. Kama vile wewe ambavyo unavyoweza kusafiri ukaenda ukaishi labda pengine Uzaramuni miaka mingi, na hii ikakupelekea wewe uweze kufahamu lugha ya Kizaramo. Mwisho kabisa ni kuwa uwezo wa majini ni tofauti na sisi binadamu, ni kuwa wao wana uwezo wa haraka zaidi kuliko sisi. Ana uwezo wa kunasa na kusoma na kuhifadhi kitu kwa haraka zaidi kuliko sisi. Kama utakuwa na swali la ziada kuhusiana na uchawi pamoja na majini, basi wasiliana nami kwa nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0657 990 471. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama nyeusi ya kengele kwa darasa zinazokuja, maana utajifunza zaidi.
Ni mimi ni Dr. Hudhud. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.